Need Ferrari, we ride it all night long.
Wa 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 wa.
Yeah.
Eh, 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 eh.
Ride it all night long. Yeah. Money, we don't need Ferrari, we ride it all night long.
Wa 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 wa.
Yeah.
Kama kawaida yao, WCB Wasafi wanapenda sana kutease ngoma zao kubwa. Ndicho ambacho wanakifanya kwenye ngoma mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, ngoma ambayo ni ya Diamond Platnumz akiwa amefanya featuring na rapa kutoka nchini Marekani Lil Wayne. Na kama unavyoona video hizo ni studio session, yani ni kile kipindi ambacho Diamond Platnumz yuko studio anarekodi nyimbo kwa ajili ya kumtumia Lil Wayne na yeye aingize verse alafu nyimbo itoke. Ndo video hizo amezitease, na kama unavyosikia ni baadhi ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma hiyo hapo ambayo inatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni. Na kabla ya hizi tulikuwa tushapata taarifa kutoka kwa moja ya managers wa WCB Wasafi. Hapa namzungumzia Sallam SK ambaye alifunguka kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM na akatuambia kwamba muda si mrefu kolabo hii itaachiwa rasmi. Sasa wewe unaonaje swala hili hapa hivi? Unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini kwenye comments. Unaonaje mfumo huu wa WCB Wasafi kuanza kwa kutizi, yani kwa kutoa kitu kama mkwala hivi na kuchukua attention za watu? Issue ni nzuri au wanakosea wanapokuwa wanavujisha vujisha vipande? Unaweza ukafunguka pia kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye hauja subscribe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Usisahau kushare video hii na washikaji. Asante kwa kutazama. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.